Linasema hakuna yoyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia hiyo jehanamu. Ni kweli nyinyi lazima mtaenda jehanamu?
Si lazima.
Na mbona andiko linasema lazima?
Lazima kwa sababu ya wale ambao wametenda dhambi.
Haijasema hivyo. Inasema hakuna yeyote, wote wanaenda jehanamu. Hebu msikie.
Sasa ile swali ulikuwa umeniuliza ukasema kwa maandiko yoyote mimi nijitoe katika Ukristo na ingie katika Uislamu, ni neno gani? Ulikuwa umeniuliza hiyo swali.
Ni hiyo. Ni hiyo. Maana mimi siwezi kuja Uislamu na ninasikia nitaenda jehanamu.
Na mimi
Sasa nilikuwa nataka unijibu hapo.
Sasa ile neno ambaye inakutuma katika Uislamu na inakutuma katika upepo ya Mwenyezi Mungu ni hii
Gani?
Suratul Fatiha.
Hiyo Suratul Fatiha peke yake.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hiyo peke yake.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa, naye mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo, mwenye kumiliki siku ya malipo. Wewe tu ndio tunakuomba na wewe ndio tunakuabudu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ambaye tunamuomba si wawili, ni moja, ni moja.
Ni mmoja. Hebu mpe nimuulize.
Na katika hakuna yoyote ambaye anaabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, na yeye ndio ametuumba.
Mimi nataka kumuuliza huyo Mungu. Mimi nataka hivi.
Kwa hivyo yeye kwa rehema zake atatuingiza peponi hata kama tumetenda.
Sasa mimi ile kitu nimeona wewe umesema nyinyi mnaabudu Mungu mmoja. Na mimi nataka kuuliza huyo Mungu wenu kama ni mmoja.
Ni mmoja.
65:18 Qur'ani.
65:18 Qur'ani.
Si imesema wana Mungu moja.
Ndio.
Si huyo Mungu ndiyo wenye Qur'ani hiyo?
Ndio.
Haya, soma tusikie.
Inasema hivi 65:18 kitabu ni cha Qur'ani.
Twende. 65:18.
18:65.
Hebu angalia.
Inasema hivi 18:65 kitabu ni cha Qur'ani. Qur'ani inasema hivi, basi wakamkuta mja katika waja wetu sisi Mwenyezi Mungu.
Ndio. Basi Mpe maiki. Sisi Mwenyezi Mungu ni mmoja.
Sisi Mwenyezi Mungu ni moja, nina uwezo wake. Akisema sisi inamaanisha Mwenyezi Mungu ni mmoja na ameweka uwezo wake katika umoja wake ni wingi.
Kwa hivyo tukisema sisi ni mmoja,
Sisi kwa Mwenyezi Mungu ni moja, lakini kwako ni wewe.
Kuna andiko linasema hivyo.
Mimi sikujitayarisha kukuja kukuuliza swali wala kukujibu swali yako.
Asante.
Nitajiandaa na nikuje na swali ambayo niuliza na jibu yake.
Sasa mimi kuna kitu moja nataka nikuambie. Hebu mpe huyu kidogo. Hebu nisaidie Qur'ani 92:1 na 2 na 3.
92:1, 2 na 3. Inasema hivi, 92:1, 2 na 3 kitabu ni cha Qur'ani.
Inasemaje? Inasemaje?
Qur'ani inasema hivi, na hapa kwa usiku funikapo kila kitu, na kwa mchana uangazapo, na kwa aliyeumba kiume na kike.
Aha. Aha. Mpe maiki. Huyo Allah anasema anaapa kwa aliyeumba kiume na kike.
Kiumbe na kike.
Aliyeumba anaapa kwa yeye.
Aliyeumba.
Sasa Allah anaapa kwa aliyeumba. Huyo aliyeumba ambaye si yeye anaongea ni nani?
Aliyeumba ni Mwenyezi Mungu.
Na huyu Mwenyezi Mungu anasema naapa. Si yeye anaongea?
Anahapa na uwezo wake, anaweza anahapa na mbingu saba na ardhi saba, pia anahapa na uwezo wake.
Sasa hapo anaapa kwa, anasema anaapa kwa aliyeumba.
Aliyeumba, aliyeumba ni yeye.
Huyo aliyeumba ni nani? Na anaapa kwa aliyeumba.
Aliyeumba ni yeye, hakuna mtu mwingine aliyeumba, hakuna mbele ya Mwenyezi Mungu mwingine ambaye aliumba.
Ni kama ni mtihani.
Kwa imani yako kuna yeyote ambaye aliumba kabla ya Mwenyezi Mungu?
Hakuna.
Basi jibu ni hiyo.
Sasa mimi ile kitu najua.
Mimi naondoka kwa sababu sikuwa na time.
Asante.
Nitakuja nipange time na nikuje na swali vile ulikuwa unaniuliza, hata mimi nikuulize. Mimi si mwalimu, bali mimi ni mwanafunzi, na nitaleta mwalimu mwenzako mjibiane.
Haya, karibu.
Usinyanyase wanyonge.
Haya, sasa kuna mwingine mwenye swali ama mpango ni vipi? Yeah.
Kunao watu wenye maswali.
Haya, wape maiki. Habari yako bwana?
Nzuri.
Na itwa Dasha.
Michael.
Michael.
Yes.
Mimi ni Mkristo.
Pia Mkristo.
Swali.
Kama vile ukweli unapatikana katika maandiko, naomba kujua asiye na uwezo wa kuona, yani kipofu, pia anaweza jua hii ukweli na njia gani ili na yeye akuwe mhubiri kama wewe?
Si kuna kuwa Biblia za vipofu. Wana Biblia yao wanasomana.
Labda sijaona.
Hata vitabu wana yao wanaguza guza hivi na wanasoma. Uliona kipofu anatoa maandiko? Wako wanajua maandiko kabisa na ni vipofu. Mungu ana njia za hekima yake anawasaidia wanajua. Kama hata hivi vitabu ya shule si wanasoma tu. Si kuna shule ya vipofu? Na wanasoma kabisa.
Nauliza hivyo maana hapa mahali tuko tuna vipofu lakini hizo shule haziko area hii. Unaona? Sasa wengi kama hao.
Sasa watu kama hao Mungu atasema nao na dhamiri zao. Mungu ana njia zake za kuwahekimisha.
Okay. Swali la pili.
Naam.
Asiye na uwezo wa kusoma, yani yule asiyejua kusoma wala kuandika, anaweza kuwa pastor katika kanisa la Adventista wa Sabato?
Kwa sababu gani asikuwe na anaongozwa na Mungu? Mungu anawafundisha. Hebu mpe hiyo 6:45 Yohana.
6:45 kitabu ni cha Yohana. Biblia inasema hivi, Katika 6:45 kitabu ni cha Yohana.
Inasemaje? Lakini kwa SDA hii tunaongelea hii ambayo inaitwa SDA ambayo iko chini ya uongozi unatoka kule Marekani. Huwezi kuwa pastor, wacha kusoma. Hata kuwa umefika form 4 mpaka uende theolojia uje na karatasi ndio uwe mchungaji. Hiyo ndio ina qualification ya kukuwa mchungaji huko. Si roho wa Mungu, ni karatasi huko. Soma hiyo.
Imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu.
Si theolojia, Mungu anafundisha watu wake. Hata sisi tunahubiri hapa tujaenda theolojia, Mungu ametufundisha tu. Pe mic, umeelewa?
Nakuelewa.
Asante.
Asante Pastor.
Naam, naam.
Kwanza mimi naitwa Benson Janong.
Naam, Jerome.
Kwanza acha nishukuru vile tumepata mafunzo mzuri Pastor.
Naam.
Niko na swali. Nilikuwa Mkristo. Nika backslide. Na ikafika wakati kwa bahati mbaya nataka kukufa. Kwa hiyo harakati nimwambie Mungu nikumbuka siku yenye utakuja. Nitasamehewa. Alafu ya pili ndio ujibu.